Ulimwenguni humu tuishimo mna mambo mengi ya ajabu. Ajabu tunayoishi nayo pasi kujua ama kufahamu kuwa tunastaajabu. Ajabu ya ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Katika kuishi kwangu ninaamini kuwa awashwaye ndiye ajikunaye, na katika kujikuna ndiko masaibu yanakotokea. Yapo makundi ya wanaume matatu ambayo nitayaongelea leo katika Bahari ya Mapenzi. Naomba nimkumbushe aliyeandika riwaya ya mapenzi kuwa alikosea kwa kutoorodhesha haya makundi matatu ya wanaume, na kuwa aliyasifia mapenzi pasi kuwahoji wahusika moja kwa moja. Badala yake aliwatazama waliokuwa wametekwa na mapenzi, akatema wino kwa kile alichokiona. Lau angeyasoma mapenzi kuanzia akilini na mtimani na kuzifanyia utafiti hisia, basi mapenzi hayangekuwa na kasoro. Hapange kuwepo na udanganyifu wala watu wasingerogana kwa kutoaminiana au kuuana. Kikubwa, aliyeiandika riwaya ya mapenzi angeanza kwa kuyapa makundi haya tahadhari. Lipo kundi la kwanza la wanaume ambao wanapenda lakini hawajali. Kundi hili halijali chochote kuanzia mazungumzo mpaka kuving'arisha vifaa vyao. Kundi la pili ni la wanaume wanaopenda lakini hawajui maana ya upendo. Kundi hili halina muda kabisa na vifaa vyao, hawavitazami mpaka vinaishia kupata kutu. Na kundi la tatu ni lile la wanaume wanaopenda pasipopendeka. Hili nalo ni hatari zaidi kwa kuwa linaharibu nguvu nyingi, hela pamoja na muda kwa watu ambao hawawajali wala kuwathamini. Mara nyingi kundi hili linajipendekeza mno ili kuchuma pasipochumika. Wapo baadhi ya wanaume kwenye kundi hili ambao hukubaliwa mwishowe, ila mahusiano yao hayadumu katu. Nikuombe kuwa mwanaume anayependa, anayejali na anayethamini. Usiahidi vitu vingi zaidi ya upendo. Wapo wanawake wanaohitaji kufutwa machozi na kuondolewa makovu mioyoni mwao. Tusiwe masozo ya ndovu majani makavu, maana kuwa mtu mharibifu na mwenye mamlaka huacha vilio kutokana na uharibifu auletao. Kumbuka kuwa chozi la mwanamke lina laana ikiwa utamliza bure. Nimalize kwa kukuambia wewe mwanaume kuwa ala moja hazikai silaha mbili. Mimi ni Agadias Ikoha.